Okay, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na burudani pamoja na mikasa. Siku ya leo kuna mambo mazito sana yameweza kutokea na tunaweza kuona Harmonize amejizolea nyota kubwa sana. Lakini nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, unaweza ukasubscribe hapo chini, unabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele itakujia ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Habari hizi zinapatikana hapa hapa Fety Media kwa ubora zaidi. Lakini pia nikukumbushe tu tena hapo unabonyeza maandishi mekundu hapo alama ya subscribe na pia hapo kalama ka kengele hapo katakurahisishia kupata habari pindi pale unapokuwa unawasha data kabla hata hujaingia YouTube. He bwana, leo nyota ya Konde Gang imezidi kung'aa na imezidi kung'aa zaidi ukilinganisha na pamoja na Harmonize kuwa ni mtu wa kutoa hit song. Tunaweza kuona kuna nyimbo ambazo za Harmonize kama mbili hivi zinasumbua sana mtaani. Kuna single na kama sikosei inaitwa Namficha. Harmonize amekuwa ni mtu mbunifu. Unamzungumziaje ndugu yangu Harmonize?
Ya Harmonize namzungumzia ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye hakati tamaa na mtu ambaye ana take risk, ambao anajua kitu anachokifanya.
Makonde.
Anajua kitu anachokifanya kwa sababu kwa sababu gani naweza kusema hivyo? Unaangalia the way ambavyo anavyofight kwanza kurepresent nchi yetu, anafight kuwa mkubwa na anafight kuwa mtu ambaye ni tofauti na wasanii wengine. Yaani Harmonize unaweza ukamwona ni mtu ambaye anaweza akawa anafanya drama drama au kikikiki, lakini Harmonize ni mtu ambaye anafanya kitu kwa maana fulani.
Unadhani kama kiki ambazo anafanya, labda kiki ambazo anasema anafanya sana kiki, ni mtu wa kiki nini, zinamsaidia kuwa katika chat?
Ya zinamsaidia. Unajua unaposikia unajua wadau, labda niwaweke sawa wadau waelewe kitu ambacho mtu anaweza kufanya. Unajua mtu anavyoitwa msanii, yaani unavyoongea mtu msanii ni mtu wa drama, ushaelewa? Ni mtu wa kuwachanganya kwanza watu, ushaelewa? Yaani mtu ambaye anaweza akafanya kitu yaani kwa namna moja ama nyingine ukakichukulia tofauti, afu yakawa na maana tofauti. Yaani msanii ni mtu ambaye anacheza na drama. Unavyoongelea drama kama ni mtu ambaye anaweza akafanya hivi ukaelewa hivi.
Kwa hiyo wale ambao walitoka WCB na hawakuweza kupata majina makubwa kama Harmonize ambao walijitoa pamoja na Rayvanny, na maana walikosa drama.
No. Sisemi kwamba alikosa drama. Unajua unapomzungumzia
Kichwa Felicia ni drama.
So drama, unajua unapomzungumzia Harmonize, unapomzungumzia Rayvanny, unazungumzia ni wasanii ambao kwanza wako talented. Yaani kwanza wenyewe wana vipaji. Licha tu ya kuwa WCB, unajua unaposema WCB ni sehemu ambayo imewapush. Umeona? Kwa sababu mtu kama Harmonize, mtu kama Rayvanny, yes anajua kwamba bla zangu Diamond kafanya kitu fulani. Kwa hiyo njia zote za Diamond, Harmonize au Rayvanny anazijua. Kama nifanye hivi, nifanye hivi, nitengeneze mkwanja, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Unajua unapomsemea Harmonize ni mtu ambao alikuwa kwanza yuko banned sana na Diamond. Kwa sababu ukiangalia kwamba anajua njia zote kwamba inafanya hivi natengeneza hela. Nikifanya kiki hii kiki itazaa kitu fulani. Kwa hiyo Harmonize hata kama akifanya kiki anafanya kiki kwa sababu kajua kama kuna kitu ambacho anakipata kupitia hiyo kiki.
Ina maana ukaribu wa Harmonize na Diamond ndio umeweza kumsaidia Harmonize kufika mpaka sehemu ambapo yupo sasa hivi.
Mimi naweza nikasema ndio, kwa sababu mimi kama mimi nimemjua Harmonize kupitia Diamond, na siwezi kuponda uwezo wa Diamond wala siwezi kuponda namna alivyomsaidia Harmonize mpaka kafika hapo. Kamsaidia, kampush. Unajua hata sometimes Harmonize naye akikaa huwa anamshukuru sana kwa sababu ni mtu ambaye kamtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine mpaka sasa hivi tunamsikia. Kwa hiyo Harmonize pamoja na kwa kushikwa mkono penyewe anatoa funzo kwamba ukishikwa mkono na wewe ushikike. Kwa hiyo Harmonize alivyoshikwa mkono mpaka hapo alipofika hajaboteka, kaendelea kukaza mpaka sasa hivi unapomsikia kwamba Harmonize ni msanii mkubwa. Umeona, kwa sababu ukizungumzia wasanii watatu au wanne kwa hapa Tanzania, hapa kwa East Africa, huwezi ukamkosa Harmonize kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anajituma, anapenda kujituma, kwamba hakubali alipo, yani anapenda afike juu zaidi. Si umenisoma?
Ndio.
Yes.
Okay, ina maana Rich Mavoko kilichomfanya asiwe na jina kubwa kwa kipindi hiki ni amekosa drama, si ndio? Umezungumzia drama hapo kati. Ni sawa, nilimsahau jina kidogo.
No, umesikia kitu ambacho nataka nikuelekeze kwamba msanii unapokosa ubunifu ndio jina lako ama ndio nyota yako ama ndio kusikika kwako kunapotea. Umeelewa?
Ubunifu wa design gani ambao unazungumzia? Maana kuna wasanii wanaimba afu ni wabunifu lakini ndio vile.
Yaani ubunifu nachotaka kukwambia, umeona mtu kama umeona, ndio maana tunauliza why, kwa nini Diamond atoke kwenye chat? Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye yes, anajua kubuni kitu. Anajua kwenda na wakati. Unajua kwa nini Harmonize mpaka sasa hivi hajashuka kwenye muziki wake toka ametoka WCB? Kwamba ni mtu ambao kwanza ni mbunifu, anaenda na wakati. Ushaelewa, anaenda na wakati kwamba wakati huu inabidi nifanye kitu fulani. Umeona, wakati huu nataka nitoe ngoma fulani. Wakati huu nataka niende na upepo fulani. Sijui umenisoma? Kwa hiyo ni watu ambao, mtu ambao hata mtaani watu wanajua kwamba yes, wakati huu ni wakati fulani. Umeelewa? Kwa hata ukiangalia yes, ukiangalia hata mwaka juzi ile wakati wa corona, wasanii wengi wametunga nyimbo za nini? Za corona kutuhamasisha sisi wananchi, bwana tuvae barakoa, tufanyeje? Kwamba ule ni upepo. Yes, mimi nikitoa nyimbo ya kuhamasisha jamii ifanye kitu fulani, watu wataisikiza kwa wingi. Umeelewa? Watu wataisikiza. Unajua hata kwenye kampeni, mtu anatoa nyimbo za kampeni kwamba labda za chama fulani, anajua wanachama wa chama fulani watanisikiliza. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unaviona kwamba yes, msanii anajituma, msanii anabuni kufanya kitu fulani, kwamba yes, kwa wakati huu inabidi nifanye kitu fulani. Umeona? Kwa wakati huu inabidi niwe hivyo, kwa wakati unakuwa hivi. Kwa anakuwa yaani msanii ni mtu wa kuchange sana lifestyle yake. Yaani huwezi ukamwona Harmonize atakuwa kwenye lifestyle hii muda mrefu, atachange, atakuwa hivi.
Ndio maana na change sana mazingira fulani. Unakuta sometimes single, sometimes namficha.
Ehe, sio tu hata kwenye ngoma, hata kwenye lifestyle yake ya private ana change. Umeona? Sio kwamba Harmonize ni mtu wa kuwa kwenye lifestyle moja, hapana. Msanii ni mtu ambaye anatakiwa abadilike. Umeona?
Yeah.
Akiwa kwenye maisha yake ya private ni mtu ambaye anabadilika kwamba anakuwa hivi na kuwa hivi. Yaani unajua kazi na maisha ya
Lakini mimi nikiangalia kwa upande wangu naona Harmonize wa WCB na saizi wapo tofauti kabisa. Au unaonaje?
Ndio, wapo tofauti kwa sababu gani? Harmonize sasa hivi Harmonize ni mkubwa. Kwa sasa hivi Harmonize ni mkubwa.
Ukiachana na ukubwa, jinsi tu lifestyle ambayo alikuwa anaishi, kwa sababu nakumbuka kipindi ipo WCB alikuwa ni mtu wa brand sana, kwanza kukutana naye hivi ni shida, lakini saizi Harmonize amekuwa ni mtu wa jamii sana.
Yes, unajua msanii unapokuwa kwenye lebo fulani unakuwa uko kwenye protocol, unakuwa kuna principle ambazo inabidi uzifuate. Yaani kuna vitu ambavyo inabidi uvifuate vya yule bosi wako anachokitaka au vya ile kampuni yako inavyotaka kwamba uwe vitu fulani. Kwa hiyo mtu ukiwa unasimamiwa unakuwa uko kwenye yani kuna mipaka umewekewa. Lakini ni tofauti na mtu ambao unajisimamia mwenyewe. Umeona mtu kama Harmonize, mtu kama Rayvanny ni watu ambao sasa hivi hawana mipaka. Kwa Harmonize akiamua yes, mimi leo naenda Kariakoo. Naenda kukutana na jamii yangu, naenda kukutana na wanangu.
Ukiachana tu hata na hiyo kusema naenda sehemu fulani, hata ile zile collab, kupiga collab na Harmonize kwanza kitanzania Tanzania mbongo, yani kufanya naye collab ilikuwa issue sana kwa nadra, lakini sasa hizi unakuta hata underground anafanya naye.
Yeah, unajua kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu yeye ndo mtu wa mwisho kwenye maamuzi. Lakini akiwa chini ya lebo au akiwa chini ya, wakati yuko chini ya WCB, unapotaka kufanya collab lazima ukae chini. Yes, bosi wake, management yake nzima, bwana nataka nifanye collab na mtu fulani. Uwezo ukawa underground toka chini ukaja tu from there tap, nataka kufanya kazi na Harmonize wakati yuko WCB, wakati yuko chini ya mtu fulani. Hapana. Lazima kuna vitu utahitaji, kuna watu utahitaji kukutana nao. Lakini sasa hivi unaweza ukamface yes direct, akielewa nyimbo yako, akifanya nini, wanafanya nayo collab, kwa sababu yeye ndo mtu wa mwisho kwenye maamuzi. Hawezi akapangiwa kwamba fanya hivi usifanye hichi. Yeye anajua mimi nafanya hiki, hichi sikifanye. Ushaelewa? Kwa ndio maana inakuwa rahisi sana hata underground kumfikia kufanya naye nyimbo Harmonize.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nikushukuru sana. Okay, mtazamaji wa Fety Media, nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma.